Watoto wetu wadogo wa kike na wa kiume wanafanyiwa vitu vibaya sana kwenye mitaa yetu humu. Ubakaji, ulawiti kila siku. Kama sio wilaya ya Kinondoni utasikia sijui wilaya gani huko, sijui wilaya gani huko. Mtoto amebakwa na anayembaka ni babake mzazi, babake wa kambo, kaka yake, sijui nani. Mtoto wa mwaka mmoja na miezi 10 unaenda unambaka, unatafuta kitu gani? Kama sio ushetani huko hapa kati. Ni mambo mabaya, hayapendezi kwenye macho ya Watanzania, hayapendezi kwenye macho ya sheria, hayapendezi kwa Mungu, lakini yanafanyika kwenye mitaa yetu. Kwa hiyo kila mmoja apaze sauti na akemee, na mtusaidie kutupa taarifa, kwa sababu maumivu wanaopatiwa watoto ni makubwa kiafya ya mwili, kiafya ya akili, na mtoto huyu akifanyiwa hivyo anaweza akaishi miaka mingi akiwa na maumivu ambayo ametendewa. Kwa hiyo kila mmoja apaze sauti, na viongozi wetu wa dini pia watusaidie kuzungumza hilo. Kwenye familia mzungumze, kwenye jumuiya zile mzungumze kwamba ukatili kwa watoto, ubakaji na ulawiti, kipigo na nini ni mambo ambayo hayafai. Tuliwahi kusikia sehemu mtoto amechukua shilingi 2000, hajakunywa soda mwaka mzima, ndo ameenda kuchukua soda hapa. Mama amechukua pasi, anaenda anamchoma mtoto, kwa nini umechukua shilingi 2000 hii umeenda kuitumia? Hiyo ni sawa jamani? Adhabu hiyo inakuwa ni kali sana. Kwa hiyo kila mmoja aje awe macho na apaze sauti juu ya ukatili huu wanaofanyiwa watoto wadogo. Ni vitu vibaya sana. Na si mtusaidie kutupa taarifa. Kama we mama unaona baba anamlawiti mtoto hapa nyumbani na unaona kulisema litakuwa ngumu, wewe tusaidie kutupa taarifa sisi ili tumuokoe huyo mtoto hapa aweze kuwa salama zaidi. Mivumoni oe! Mivumoni safi. Safi.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.